Kwingineko, waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki ametangaza kuwa maafisa ambao wamekuwa wakiendeleza ile oparesheni ya kuwafurusha majangili wataendelea kulinda maeneo hayo hata baada ya oparesheni kukamilika, na huku majangili hawajarejea tena kuhangaisha wakazi katika maeneo hayo. Kindiki ambaye amezuru maeneo ya Laikipia kutathmini jinsi oparesheni inavyoendeshwa, vilevile alizuru hospitali moja ambako polisi wa akiba aliyejeruhiwa na majangili anapokea matibabu. Haya yanajiri huku msitu wa Mukogodo ukiharamishwa watu kufika katika msitu huo. Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Waziri wa usalama Kithure Kindiki alifika katika kaunti ya Laikipia na lengo la kukagua jinsi operesheni ilivyokuwa ikiendeshwa kwenye eneo hili, haswa baada ya wizi wa mifugo. Kindiki akifanya mkutano na baadhi ya wakuu wa usalama na vilevile kuzuru kambi ya Neibo kufahamu waliokuwa nayo maafisa pale na kuwatia moyo. Kindiki ameelezea kuwa serikali imo tayari kuhakikisha kuwa majangili wametokomea.
Please don't ask me when the operation will end, because I don't know. The operation will end when we are done with the bandits. And finally, even when the operation is called off, whenever that will be, we will not pull back the presence of our security officers from this region ever again. In fact, we are working on modalities of establishing permanent presence.
Msitu wa Mukogodo ukiharamishwa kwani ni eneo la operesheni.
And we are not kidding. Sio ati ni mchezo. Hii matangazo hatufanyi matangazo ya bure. Kwa hivyo watoke pale, wasipotoka ni sawa, tutawatoa kwa njia moja ama ingine. Tutatumia mbinu zote, kwa sababu katika taifa letu hatuwezi kukubali wakora wachache kuumiza wananchi, kuchukua mali yao na kuwaua kiholela.
Haya yakijiri wakati ambapo maafisa wa polisi wameweza kuokoa mifugo zaidi ya 75 ambao walikuwa wameibiwa na majangili siku kadhaa zilizopita katika shamba kubwa la Ensoit katika kaunti ya Laikipia.
Shot from behind. Sensitive. The very sensitive area. Just.
Wakati huo huo, waziri na kikosi chake walizuru hospitali ya Nanyuki Cottage ambapo amelazwa afisa wa akiba Steven Murijo aliyevamiwa na majangili. Kindiki ameelezea kuwa serikali itasimamia gharama ya matibabu na pia kuwasaidia maafisa wengine.
NPRs, Police Reservice, wote tutawapatia bima ya afya ya NHIF ili wakiumia wakiwa kazini waweze pata matibabu. Vilevile tutaangalia marupurupu yao kidogo na sare ya kazi.
Operesheni hii inaendeshwa katika kaunti 6 kwa ushirikiano wa polisi na jeshi humu nchini. Daniel Kariuki, KTN News.
Taarifa hiyo kutoka